Mbolea ya samadi kutoka kwenye mifugo yako inaweza kuwa na matumizi shambani mwako. Lakini je, Jacob anasimamia vipi mbolea ya samadi? Tumemwalika Jesse kutoka kituo cha kimataifa cha utafiti wa mifugo, yani ILRI, kujua kama Jacob yupo kwenye njia sahihi. Jacob, mbolea yako huwa unatoa wapi?
Hasa mbolea huwanga natoa kwa ng'ombe, huwanga nafagia kwa nyumba yao na heap kama vile unaona hapa. Nangojea kwa muda kidogo ikauke, halafu natoa napeleka kwa shamba.
Jesse, umesikia jinsi ambavyo Jacob anafanya na sijui kama anaifanya vizuri.
Naam. Ndio. Naweza sema amejaribu. Amejaribu sana. Bolea ni mojawapo ya zile vitu muhimu ambazo zinatoka kwa ufugaji na ni kitu ya maana sana kwa shamba. Na bolea inakuwa kwa manufaa ukiichunga vizuri. Usipoichunga vizuri itapoteza zile madini ambazo unataka ziende kwa mimea. Kitu ya muhimu ya kwanza ni kwamba ng'ombe kwanza wakue kwa zizi ama kwa shed ambayo iko na sakafu na iko na roof ambayo ng'ombe hanyeshewi na hapigwi na jua. Vile vile bolea yako hainyeshewi na haipigwi na jua. Wakati ambapo ng'ombe yako mahali kuna sakafu mzuri kama ama cemented floor, inakuwa rahisi sana kuokota samadi na mkojo ya ng'ombe. So unapata kwamba mkojo ya ng'ombe haipotei na samadi haipotei, unaweza kukusanya. Na pia inasaidia kwa usafi wa huyo ng'ombe wako. Lakini kama hauna uwezo wa kutengeneza ile sakafu ya simiti ama cemented floor, wale ng'ombe unaweza wawekea beddings. Na hizo zitasaidia sana wakati huyo ng'ombe amekojoa ile mkojo, zitashika ile mkojo, haitapotea kwa mchanga. Alafu utahakikisha utakuwa unatoa kila wakati. Wakati sasa unatoa hiyo bolea yako umefagia kule, na sana sana huwa unafagia kwa mara mbili kwa siku ama wengine mara moja. Hiyo bolea kuna mahali unaenda kuiweka, na hapo nao ni mahali ingine ambapo hiyo bolea inaweza poteza umuhimu ama madini zake. Ile mahali unaweza kuweka, unaweza tu ikusanya mahali moja ama ile tunaita heaping. Lakini hiyo mahali unakusanya pakue sakafu ni cemented either ama ukuwe umeweka karatasi ambayo haina mashimo. Sababu hatutaki zile madini ambazo ziko kwa bolea ziende kwa mchanga. Tunataka kuzihifadhi ndio uweze kuchukua upeleke kule shambani zikuliwe na mmea. Sasa wakati unaiweka pale, kitu ingine ya muhimu ni kukue hiyo bolea imefunikwa, ikue pia haichomwi na jua na ikue hainyeshewi. Kwa hivyo pale unaweza kuwa mahali umeweka either umefunika na kama hizi majani za madizi, ama umefunika na ile karatasi ile tunaita polythene, ama pia ukuwe umejengea shed ama kanyumba kidogo ambapo kakona paa juu.
Naam.
Na kitu ingine ambayo ya muhimu zaidi pia, wakati unaweka hiyo manure yako unaihifadhi pale, ni vizuri ukuwe unaifinyilia ama ile tunaita compacting, ama imefinyika vizuri.
Kwa nini? Kwa nini?
Sababu zile madini ambazo ziko ndani ya manure zingine huwa zinaenda na hewa. Kama ile nitrogen iko pale, ikiachwa huwa inapotea ama inaenda. Kwa hivyo wakati ambapo hiyo manure iko ama hiyo bolea iko compacted, alafu unafunika, hiyo bolea yako itadumisha hiyo madini mpaka wakati ambapo utapeleka kwa shamba.
Kumbuka kuvaa nguo za kujikinga ambazo ni buti, koti la vumbi na glavu wakati unashika mbolea ya samadi. Tumia chepe au upao lenye mshikio mrefu na safisha mikono yako kwa maji na sabuni baadaye ili kuzuia kusambaza magonjwa.
Kumbuka vile tunafanya hapa ni kuweka, tunaweka samadi mpaka wakati itahitajika kule shambani. Na ukiangalia vile huwa tunatumia bolea, tunaitumia kwa season.
Naam.
Kwa hivyo hii unaiweka mpaka ile wakati utakuwa tayari kutumia bolea yako kwa shamba ama kuuza, sababu pia bolea ni pesa.
Unaweza kutumia mbolea ya asili kwenye nyasi zako za nepia kila wakati unapovuna na unapopanda mimea kama mahindi. Subiri mwezi mmoja na nusu kabla ya kutumia mbolea ya asili na anza na ile ya zamani.